Yes, bwana Mwijaku anaendelea kuwa mwiba kunako familia ya WCB na wale wote ambao wanakuwa wanajihusisha na Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia moja ya watu influential zaidi Afrika Mashariki kwa mujibu wake mwenyewe. Nikukaribisha usubscribe kama bado hujafanya hivyo kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha baada ya hapo utakuwa umejiunga nasi na utapata habari zote za burudani zinapokuwa zimetoka tu kupitia hapa hapa The East African Bar. Sasa Mwijaku leo ameamua kumbamiza Zuchu baada ya yeye kuacha wimbo wake. Amemwandikia hivi kupitia Instagram, amemwandikia kwenye kuimba huna mpinzani kabisa Afrika, akamtag Official Zuchu. Huu wimbo ndio melody pendwa ya my wife. Akamtag pale Zuchu, akuje Mungu akujalie upate mume mwenye upendo kama wangu kwa mke wangu, umnunulie gari. Amen. Sasa hilo ndio ombi la Mwijaku. Kama tunavyojua Mwijaku ni mmoja ya watu ambao wamekuwa wakitengeneza ama wakitengeneza headlines au sio, wakiwa headliners katika vyombo mbalimbali vya habari kutokana na yale mambo ambayo anakuwa anafanya. So Mwijaku this time around ameamua ampongeze Zuchu kwa sababu ya wimbo wake ambao ameuachia. Inavyoonekana Mwijaku ameupenda huu wimbo, kwa sababu kama wimbo haupendi Mwijaku basi bongo nzima tutajua, au sio?
Yes bwana, hivyo. So Mwijaku ameamua kushare mawazo yake kutokana na kile ambacho amekisikia kutoka katika wimbo mpya kabisa wa Zuchu ambao unaitwa Utaniuwa.
So
And of course watu wengi wameonekana kuupokea wimbo huu positive kutokana na aina ya mashairi ambayo Zuchu ameamua kutumia kupitia wimbo huu. Na of course kama unavyojua watu wengi walikuwa wakilalamika kwamba kumekuwa na nudity sana sasa hivi kwenye nyimbo za wasanii wengi, hasa wasanii wa WCB ambao wamekuwa attacked kutokana na headline aina hizo ya nyimbo ambazo kidogo zinakuwa zina lugha zenye ukakasi, lakini this time around Zuchu ameamua kuimba and of course wimbo ni mzuri. Of course congrats to her, congrats to WCB Wasafi kwa kuwa wameendelea ku keep up good work na wanaendelea kufanya kazi nzuri kunako game industry ya muziki wa Bongo Flava. So shout out kwa Zuchu kwa kutengeneza kazi nzuri, na of course Mwijaku ameonyesha kuikubali. Sasa sijajua kwa upande wa Baba Levo atazungumziaje swala hili, kwa sababu kama unavyojua Baba Levo na Mwijaku ni watu ambao kidogo wa uhusiano wao unashangaza kidogo, kwa sababu mara moja wanasapotiana tena mara ya pili hawasapotiani tena. So kuna vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vinaendelea. So hayo yalikuwa ni maoni ya Mwijaku katika wimbo mpya wa Zuchu ambao ameuachia masaa machache tu yaliyopita. Na of course umekuwa ukifanya vizuri na umeenda umepick pale juu, umemtoa Tommy Flavour katika nafasi ya kwanza of course katika most searched song kunako Boomplay au sio? Lakini of course Tommy naye pia ameendelea kufanya vizuri, so this time around Zuchu naye pia ameenda kuongeza pale. So hii inaongeza chachu ya game yetu ya Bongo Flava na kwenda kutufanya muziki wetu uendelee kupick headlines au sio? And of course kama tunafanya vizuri home, hopefully hata nje pia tunaweza tukafanya poa pia. So Mwijaku ameamua kushare maoni yake, na kama unavyojua kidogo yeye anakuwa against Diamond Platnumz, so kuna mambo mengi sana alikuwa ameyazungumza, so sidhani kama atagusa kitu chochote, kwa sababu kama tulivyoona mara ya kwanza Tommy Flavour alivyoachia ngoma yake ile ikapick pale juu, ikatoa ngoma zote tatu za Diamond ambazo amezitoa ikapick number 1. So Diamond akachukua namba 2, 3 mpaka 4. So this time Zuchu amekuja kuchukua. So sijajua kama Mwijaku naye pia atakuwa na maoni. Bwana, endelea kusubscribe kwa kusoma neno mekundu ndio kusubscribe hapo juu. Then baada ya hapo utakuwa umejiunga nasi katika kuhakikisha kwamba haupiti lolote ile ambalo linakuwa linatoka katika industry ya burudani hapa kipande cha Bongo, Afrika ya Mashariki, Afrika, lakini pia duniani kote kuhusiana na muziki, filamu na vitu vingine kama hivyo. Of course, usisahau kushare, like na comment, waambie marafiki na wakaribishe sana.